Nakukaribisha sana katika sehemu ya tatu ya simulizi itwayo Maumivu. Na simulizi yetu inazidi kunoga zaidi pale ambapo Crispin anaingia ndani ya mchezo. Mchezo mzima ambao alikuwa ameanzisha kijana Ervin. Mimi nayo tunajua kwamba yuko mara pale akicheza michezo kwa lengo la kutaka kupola mali za kina Gray, mama yake pamoja na babake ambaye mpaka leo hatujajua yuko maeneo gani. Na bila shaka inaweza kuwa ni mchezo wake wa kuweza kumteka mzee huyo ili aweze kufanikisha kutakatisha mali za familia hiyo. Lakini kijana mtukutu Crispin ambaye mwanzoni tulianza kuhisi kwamba ni kijana dhaifu, lakini sasa hivi namuona kama ni kijana hatari sana. Hii ni baada ya kuonekana kwamba anafahamu mpaka sehemu zinapouzwa silaha, lakini anaonekana kwamba ni mpelelezi wa binafsi. Lakini utamu unaingia pale ambapo anazama katikati ya penzi ambalo Gray ameonekana kuzama ndani yake, na taratibu anaonekana kuanza kumchomoa Gray katika upofu huo, yani ni kumfanya Gray aanze kuhamisha mapenzi kutoka kwa Ervin kuelekea kwa kijana Crispin. Tunakumbuka Tom aliamua kukaa pembeni na kusoma mchezo unaenda vipi. Basi mimi na wewe pia tukae pembeni, wewe nipe masikio, mimi nitakupa sauti yangu katika kuendelea kufuatilia mkasa unaokwenda kwa jina la Maumivu, mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan, mimi nikiwa ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka studio unatupata kupitia 0677 062 012. Lakini simulizi unaupata kwa uzuri na haraka zaidi ndani ya application bomba inayokwenda kwa jina la SmixApp. Kumbuka msimu wa kwanza wa simulizi utaupata bure kabisa mwanzo mpaka mwisho ndani ya application hiyo, ndani ya application hiyo ya SmixApp. Jinsi ya kuipata, ingia Play Store, andika SmixApp. Kumbuka unapoandika unganisha maneno yote na kuwa neno moja, SmixApp, utaipata application hiyo. Na kama unasikiliza kupitia YouTube, mara nyingi tunakuwa tumeandika jina hilo katika title mbalimbali za video zetu. Basi inavyokuwa imeandikwa ndivyo unavyoenda kuandika ndani ya Play Store. Utaipata application hiyo na kuburudika na simulizi nyingi mpya zinazokuwa zinaanzia huko. Basi mwishoni kabisa tulishia pale ambapo Ervin alitoka nje baada ya kuona Greyana akiwa ameshikwa na kijana Crispin, na ndipo alipotoka na kumuuliza akasema, wewe ndio uliyembaka Greyana wangu? Je, nini kilichoendelea? Maana ilikuwa ni sauti ya Ervin iliyokuwa ikiuliza. Kilichoendelea ni hiki hapa. Greyana aligeuka nyuma na kumtizama Crispin aliyekuwa amesimama na kumpa mgongo, kisha akapiga hatua na kuendelea na safari zake. Na kusemesha alafu ananipuuzia? Aliuliza Ervin akitaka kumfuata, na Tom alisimama mbele yake. Yeye sio mwongeaji na ndio maana haja kujibu. Kwa hiyo muache. Gray, Gray aliita tena kwa mara ya pili na kwenda kumshika mkono. Twende ndani. Waliingia ndani, bado Gray alikuwa na mawazo sana. Hili mwanaume lake linaniboa sana mimi yani. Alivuta pumzi na kusimamisha taksi kisha akaingia ndani na kuondoka zake. Huyo ni kijana Crispin. Nitajua tu kama ni yeye kwa sababu naikumbuka harufu yake. Umempenda mwanaume anatembea na Tom, si ndio? Aliuliza Ervin akimtazama Gray aliyekuwa anajitazama kwenye kioo. Kwa nini unaniambia hivyo? Na kwamba yule mwanaume ndo amekubaka. Amini usiamini, amekubaka yule mwanaume. Gray alimtizama kisha akatikisa kichwa chake na kumwambia, wivu wako tu. Tayari ana mtoto na mke mwenye mimba. Anawezaje kunibaka mimi? Kwa sababu wewe una pesa na hakuna mwanaume atakayekataa kukupa ujauzito wewe, ikiwa anajua kabisa kwamba atatoka na pesa. Kwa hiyo na wewe uko hapa kwa ajili ya pesa? Aliuliza Gray akigeuka na kumtazama Ervin aliyejibu, familia yenu yote mawazo yenu ni hayo hayo tu. Alitoka kitandani na kuingia zake bafuni. Tukija nyumbani kwa Crispin. Pita ndani. Ilikuwa ni sauti ya Crispin na aliingia Tom. Usitaki kuniambia kwamba leo usiku ulikuwa unafanya hiyo kazi tu. Nitaanzaje kulala? Na umeahidi kunipa Gray, kwa hiyo lazima nipambane. Chukua simu, pitia picha hizo nilizopiga hapo zao watu. Crispin, unajua bado kazi ni ngumu sana. Huenda hata picha ya muuaji tunayo, lakini tunamfanyaje? Fanya nilivyokuambia, wewe niamini mimi tu, alisema Crispin na kunyosha shingo yake. Hapo hodi ilisikika mlangoni. Una mchepuko eh? Mbona sauti ya mwanamke hiyo? Ndio nashangaa na mimi, maana sio sauti ya Janice, alijibu. Na alipokwenda kufungua mlango alikutana uso kwa uso na Greyana aliyemtazama vyema usoni mwake na kuvuta pumzi kisha akamuuliza, naruhusiwa kuingia ndani? Ya, karibu, Alijibu Crispin na kumpisha Gray aliyeingia ndani ya chumba chake. Dem gani amekuja? Aliuliza Tom, na alipogeuka alikutana na Greyana. Greyana, kwa nini uko hapa? Aliuliza Tom, na Greyana alianza kukagua chumba kile akipepesa macho yake. Crispin alikoa kidogo na kumwambia, karibu ukae. Asante, alijibu na kukaa kitandani huku PC ikiwa mbele yake. Crispin aliifunga na kuitoa kitandani. Kwa nini unatoa? Aliuliza Greyana. Hamna, basi tu nimeitoa. Unaangalia video chafu eh? Aliuliza tena. Hapana, then nikuletee soda gani au kinywaji gani? Wewe unakunywa nini asubuhi? Mimi sipendi kunywa chochote asubuhi. Sana sana kunywa tu juisi saa 5 hivi na vibites. Mimi nataka chai, alisema Greyana, na Crispin alisema, sawa, nitaenda kununulia. Sawa, alijibu Greyana, na Crispin alichukua chupa ya chai na kusema, nafikiri nitachukua kama nusu saa hivi, kwa hiyo waweza kuwasha television ukatizama. Wewe usiniambie cha kufanya, najua cha kufanya. Sawa, samahani, alijibu Crispin na kutaka kutoka nje. Uone shati imejikunja sana upande wa chini. Badilisha shati na nywele hizo uzichane kidogo. Ah, sawa, alijibu Crispin na kwenda kufungua kabati lake dogo la nguo na kuchukua shati jekundu, na Gray alimuuliza, wewe ni zimamoto? Alicheka na kujibu hapana. Then badilisha shati unataka kulivaa. Hebu sogea. Gray alimsogeza na kuanza kukagua nguo zake. Yeye peke yake ndiye alikuwa akijua maana alichokuwa anakifanya. Alitoa na kumpatia Christine aliyevaa na kwenda kuchana nywele zake kidogo, kisha akaondoka na kuaga tena. Ulishaaga, we nenda tu. Aliondoka akiwa na tabasamu, na Tom alimuuliza, unataka nini? Maana nakujua wewe vizuri sana wewe. Kamwambia nataka chai ya maziwa na isiwe na sukari nyingi, pia aweke kahawa kidogo. Tom alimtizama Gray na kumwambia, ukimaliza kunitizama kamwambia hivyo na vitafunia mnilete. Tom aliweka simu yake upande wa video na kuitegesha kisha akatoka nje. Gray alianza kunusa nguo zile za Crispin akiitafuta harufu. Ilikuwa ni ngumu sana kuipata kwani Crispin alikuwa ameshazipulizia perfume nyingine baada ya kushauriwa na Tom. Kama ni yeye lazima atakuwa na cheki tu. Alianza kutupatupa vitu pale ndani akiwa anatafuta. Alielekea kwenye meza iliyokuwa na makaratasi, alianza kusakula sakula na mlango ulifunguliwa taratibu kabisa na kuulizwa, we nani? Greyana aligeuka na alikutana na Janice. Alimtazama juu mpaka chini kisha akaendelea na shughuli zake. Uliyemfuata hayupo, msubiri baada ya nusu saa atakuwepo hapa. Nimekuuliza wewe ni nani? Aliuliza tena Janice na kuingia ndani. Nini kunisemesha kwa sauti kali hivyo? Kwani nimekuambia kwamba na matatizo ya masikio? Wewe ndio kahaba wake, si ndio? Aliuliza tena na Greyana alitazama picha moja aliyoikuta katika makabrasha yake na kumtazama na kusema, kwenye picha unaonekana mpole kweli yani. Kumbe kisirani mwanzo mwisho. Nampa pole yule aliyekupenda. Naona unielewi, sasa nitakufurahisha. Alimsogelea Greyana na kuanza kumvuta nywele zake. Niache! Alalama Greyana akiwa anashika nywele zake na kujitahidi kuzitoa. Janice alimpiga kibao na kumfanya adondoke kitandani. Alimpandia kwa juu na kuanza kumpiga Greyana ambaye alimwambia niache, mimi sipendagi ugomvi eti. Niache, alizidi kulia Greyana akitaka aachwe, lakini haikuwa rahisi, yeye hakuweza kujipindua. Ghafla Janice alianza kumnyonga na kumwambia, kufa, kufa. Gray alianza kupumua kwa shida huku akimshika Janice mikono yake, na hapo aliingia Tom akiwa na vitafunwa. Gray aliita, Gray, aliita Tom na kwenda kumtoa Janice juu ya mwili wa Greyana aliyekuwa akihema kwa shida sana. Gray, Gray, aliita Crispin na kuweka chupa chini kisha naye akarukia kitandani. Pochi yake kwa wapi? Aliuliza Tom, na Crispin aliweza kuiona, alitoa na kumkabidhi Tom aliyeweza kufungua na kutoa dawa ya kupuliza. Utakuwa salama tu, alisema Tom na kumpulizia dawa ile mdomoni mwake, kisha akamziba pua na mdomo kwa sekunde kadhaa na kuweza kumpulizia tena kwa mara ya pili. Greyana alianza kuhema vizuri na Crispin aliuliza, ana shida gani? Anakuwaga na athma, alafu yule ng'ombe alikuwa akimnyonga. Greyana aliinuka na kusema, mpuzi wewe, ungeniua eti. Unanikabaje mjinga wewe na mimi naumwa? Ngoja nikukabe na wewe uone kama utaweza kupumua. Alitaka kumfuata na Crispin alimshika mkono. Tulia, bado huna nguvu eti. Amenikaba mimi, ona, ona. Ona alivyonipiga vibao mimi. Nitakuwa nimevimba tu usoni kwangu eti. Sawa, pole, alisema Crispin na kumtizama Janice. Naomba uende, tutaongea nikipata muda, ila kwa sasa nenda.
Crispin, nimesema nenda! Alifoka Crispin kwa nguvu na Janice alisimama kisha akamtazama Gray. Wewe unavyonitazama, unataka kunipiga tena eh? Nenda kapigana na maskini wenzako huko. Mimi sijui kupigana hata mwenzako nimesoma abroad. Kule hakunaga maugomvi eti. Alijitetea Gray na Tom alitabasamu tu. Janice alimtazama na kumwambia, tutaonana. Subutu kunipiga tena uone kama sitokurudishia majambazi mpo wewe. Wakufunge nikupige mpaka ukome. Alijitetea Gray na Crispin alimtazama tu na kutabasamu na kumwambia, hao majambazi nikodishe na mimi nitampiga hadi utakaporidhika. Eh? Aliuliza Gray na Crispin alisema, ndiyo, mimi sinataka pesa. Haya, alijibu Gray na kumtizama Janice aliyeondoka akibamiza mlango wake. Libaya sana tu, alijibu Crispin na kutabasamu. Sasa wewe mtoto, kwa mfano mikono yako ulitoa saa ngapi kwenye mikono yangu? Crispin akasema, na mind ukiniita mtoto, ila nitafanyaje sasa? Alijiuliza Crispin na kuanza kumpapasa shavuni mwake. Kumevimba eh? Aliuliza Gray na Crispin alijibu, sana tu mtoto wa mama. Ha? Alicheka Gray na Tom alisema, nafikiri nimepata kitu Crispin. Huyu namfahamu. Alionyesha simu yake ikiwa na sura ya Juma na wala Crispin pamoja na Gray hawakuwa pamoja naye, walikuwa wakitazamana tu machoni. Nyi wapenda nao? Alimgusa Crispin na kumvuta shati Crispin. Huyu ndiye atakuwa ameua, namfahamu. Nani? Aliuliza Gray akitaka kutizama na Crispin alimsukuma kichwa. Panga vitu vyangu humu ndani. Ninaweka kwamba ndio umevuruga na mimi sipendi nyumba chafu. Twende, alisema Crispin akichukua simu yake kisha akachukua begi na kuweka pesi yake huku akichomoa flash. Nani kaua? Aliuliza Gray kwa mara nyingine tena. Kunywa chai. Si ulikuwa na njaa wewe? Haya, kunywa chai, maliza, fanya usafi kwa watu uondoke, sawa eh? Aliuliza Tom na Gray alijibu, poa, huku akimtizama Crispin aliyekuwa anaweka begi lake mgongoni na kumtizama. Twende, alisema Tom na kuanza kumvuta Crispin akatoka nje. Gray alitoka mpaka nje akiwatazama na Crispin alimwaga na kumpungia mkono na Grayana alimrudishia vivyo hivyo. Alijishtukia na kushusha mikono yake chini. Mimi ni mjinga nini? Alitabasamu kidogo halafu akaingia zake ndani. Sasa hapa naita mtu anakuja kufanya usafi. Hapana, natakiwa nipate uthibitisho kama ndo alinibaka ula. Alizidi kupekua kule ndani huku akichezesha mdomo wake. Mbona mahakamani sasa? Aliuliza Tom na Crispin alimjibu, tukikamatwa hapa tutakula miaka 5 hadi 7 kwa kosa la kuchukua ushahidi. Unamaanisha nini? Aliuliza Tom. Tunakwenda kuiba namba ya silaha iliyotumika. Itakuwa polisi. Pia mahakama hii ni kubwa, hivyo tutapata ushahidi wa CCTV kamera. Na cha zaidi tunahitaji kujua kwamba wao wamefikia wapi katika upelelezi wao. Vitu vyote hapa ni vya hatari. Mimi nitapambana kupata namba ya silaha iliyotumika, alijibu Tom na Crispin alisema, CCTV kamera rekodi itakuwa inahitaji pesa. Naona tupate faili la ushahidi kwanza, alishauri Crispin na kutabasamu. Ah, hiyo ni juu yako, alijibu Tom na kusema, sasa kitu kingine Crispin, usije ukamwambia Gray chochote kati ya hivi tunavyovifanya. Gray anajua kuropoka sana na anamwamini kila mtu. Sawa, alijibu Crispin na kujifunika vyema, lakini walishangaa baada ya kumuona Mr. na Mrs. John wakiwa wanatoka na Esther pamoja na Ervin. Hii ni nini? Alijiuliza Tom na Crispin akamwambia, kuna mchezo unaendelea hapa. Subiri mimi naenda kuuliza. Sawa, alijibu Crispin na Tom alikwenda mahala walipokuwa. Imekuwaje? Aliuliza Tom na wote walitabasamu. Shukrani kwa Gray, ameweza kuzungumza vizuri na Ervin na ndio maana Esther yuko hapa sasa. Esther alikuwa kimya wakati wote na Ervin alimtazama tu. Baada ya kufika nyumbani, imekuwaje? Mbona karatasi hujapewa na umeshamtoa Esther? Aliuliza Juma. Uelewe kwa robo tatu ya mali zote zipo kwa hicho kilichopo katika tumbo la Grayana. Kwa hiyo tutapata robo tu. Na bado ni ujinga. Sicho ilichokijia hapa. Nimepoteza nguvu, akili, nimeua watu alafu nije nipate robo wakati mpuzi mmoja aliyoko tumboni ana robo tatu yote? Aliuliza Ervin. Kwa hiyo inakuwaje? Aliuliza Mwajuma. Esther sio mpuzi. Kama tutamua huyo mtoto aliyoko tumboni na uhakika kwamba mali zote zitaenda kwa umaskini au kwa baba yake. Hivyo tujue kwanza kwa mtoto kama utakaua mali zitaenda kwa nani. Lakini kwa nini mali ziende kwa Gray? Esther sio mjinga. Anajua kabisa Gray ana uwezo wa kunipatia hizo mali. Oh shit, hichi kimama sijui kikoje yani. Kwa nini usikiwe kama mume wake bwana? Aliuliza Mwajuma na Ervin alimjibu, nahitaji kufanya kitu kingine. Wala msijali, tutapata zote na tutagawana kama tulivyokuwa tumekubaliana. Alimalizia Ervin na kunywa zake waini. Mama yupo wapi? Aliuliza Grayana na akaonyeshwa mahala alipo.
Mama, aliita Gray na kumfuata Esther aliyekuwa amekaa kitandani na kushangaa tu sehemu moja. Uko sawa? Aliuliza Gray na Esther akamuuliza, umempatia nini? Sijali, ninachojali ni kwamba tu uko salama. Hicho ndicho kinachonitosha. Alitabasamu na Esther alitikisa kichwa chake. Umempatia mali zangu? Nitazirudisha mama, kwani nimeshatambua kwamba sio mtu mwema kwangu. Hivyo naenda nawe sawa. Ila mali atazirudisha zote. Unaniahidi? Aliuliza Esther na Gray alitikisa kichwa ishara ya ndio. Nafurahi kusikia hivyo, alijibu Esther na kukohoa. Unaumwa au? Aliuliza Gray na Esther akajibu, kidogo tu. Kisha akamnyoshia mkono uliokuwa na damu. Ni nini? Sumu imeshatapakaa ndani ya mwili wangu na haiwezekani tena kuitoa, kwa hiyo sina siku nyingi nitakufa. Ulikunywa lini? Aliuliza Gray na Esther alitabasamu na kumuuliza, umempata baba yako? Bado naendelea kumtafuta. Tunafanya juu ya sumu sasa iliyoko mwilini mwako. Nataka nife. Nataka nife nikiwa na amani ya kuwa uko katika mikono salama na mali zangu. Gray alimkumbatia mama yake na hapo alikuja Feti, mfanyakazi wao wa ndani, akiwa na maji pamoja na dawa alizompatia Esther, kisha akatoa vidonge na kumpa. Esther alikunywa na alipomaliza alimrudishia glasi pamoja na vidonge. Feti alitabasamu na kuondoka navyo. Lala embu, mimi nitamtafuta daktari mzuri kwa ajili yako. Hapana, hapa sikujua kwamba umeshafahamu. Anaweza kumzuru baba yako kama bado yupo katika mikono yake. Na ukitaka kumteketeza adui yako basi mfanye kuwa rafiki. Mama, angalia hali yako, utakuja. Sikiliza Gray, mimi ni daktari wangu, hivyo atanitibu, lakini nje ya nyumba hii, ili wasijue kwamba tumegundua. Mama, mlete hapa, alafu niendelee kuwachezea maigizo tu. Sawa, alijibu Esther na kutabasamu kisha akasema, nafurahi kurudi tena katika himaya yangu. Nilikuwa na hofu sana juu yako na samahani kwa nilichokifanya, lakini sikuwa najisikia vyema. Yote kwa yote sikupaswa pia kukufanyia vile. Mama, shh, pumzika. Mimi sina tatizo wala sikulaumu kwa ulichokifanya. Japo ulinipa maumivu sana ndani ya moyo wangu, ila nakushukuru kwa kuwa hujanifanya mimi nikampa zawadi yangu ya usichana huyo punda. Esther alitabasamu na kumkumbatia binti yake kwa furaha. Ila mama, umeniboa kitu kimoja. Yule Crispin ni mtoto eti kwangu. Sasa nabebaje mimba ya mtoto kama yule? Esther alicheka na kumuuliza, umeshamfahamu? Ndiyo, naachaje kumfahamu? Kajifanya kubadilisha perfume ili anichanganye, lakini hajabadilisha sauti na hajabadilisha chini katika kifua chake. Sawa, umempenda? Aliuliza Esther. Ulifanya chaguo baya, ana mpenzi wake. Unalivyonifanya huko shingoni na usoni. Nini hicho? Amenikaba na kuambia na kunipiga vibao. Umemwambia Crispin? Ya, alimfukuza, lakini siwezi kumchukua mwanaume mikononi mwa mwanamke wake. Maana hata mimi sipendi kuchukulia mume wangu. Mimi nitamlea tu mwanangu na nitaishi kama simfahamu Crispin. Greyana, mama tafadhali usinikataze hilo. Na fumba macho pumzike. Tutazungumza zaidi. Gray alimbusu kichwani na kumfunika huku akianza kumpigapiga mgongoni mwake na kuimba nyimbo taratibu kabisa. Feti alikuwa akimwaga maji yale aliyompatia Esther na kutabasamu. Esther, mimi siwezi kuishi miaka yote kama mfanyakazi katika nyumba yako. Na mimi nina ndoto za kuwa tajiri. Na nitume kama unavyonituma wewe. Hivyo tu. Basi ulikuwa ni usiku wa saa 1, chumba cha Crispin kiligongwa tena. Nani huyo saa 1 hii? Alijiuliza na kugeuza pisi yake upande mwingine. Alikwenda kufungua mlango na alikuwa ni Greyana. Gray, mbona umeshtuka kuniona? Hamna, ila Tom hayupo huko. Najua, naweza kuingia? Aliuliza Gray na Crispin alimpisha aweze kuingia ndani. Alifika na kukaa kitandani huku akitazama PC. Crispin alifunika na Gray alimtazama kisha akamuuliza, hiyo PC yako ina shida gani? Mbona kila ukiniona unaifunika? Hebu ilete. Hapana, alijibu Crispin kisha akaingiza ndani ya begi. Greyana alimtazama tu kisha akaguna na kumwambia, nasikia njaa. Tena? Aliuliza Crispin na kumshangaa. Tena inamaanisha nini? Kwamba ninakula sana au? Hapana, sijamaanisha hivyo, alijibu Crispin na kucheka. Unapenda kuchekacheka kila saa wewe. Nipikie, nataka kula, aliagiza Greyana na kuvua viatu vyake kisha akajivuta kitandani na kuagiza tena, niwashie TV maana PC yako najua utaninyima tu. Sawa, aliwasha TV kisha akamuuliza, ni connect kwa kingamuzi au kwa deki? Deki, alijibu Leyana na kuvuta mto halafu akamuuliza, kwa nini una mto mmoja? Si nikogo mwenyewe? Alijibu Crispin na Gray alichezesha tu mdomo wake. Unapenda kuchezesha mdomo wako wewe?
Ndio hivyo, sio kwamba najifanya, siwezagi. Babangu aliniambia kwamba alikuwa ni tabia mama yake, hivyo nimerithi. Sawa, sasa Gray, hizi CD zilizoko huku utaweza kuziangalia kweli? Ndio, ni za ex. Mimi napendaga sana hizo movie. Crispin alicheka na kumtazama. Mimi sina mke hapa. Sasa nitanunuaje CD za namna hiyo? Mimi ninazo za kivita tu na za kutisha. Sasa hapo mimi nitaangalia nini? Aliuliza Greyana na kumtazama. Naenda kuletea singo za love story, maana hakuna kitu cha kupika hapa. Naenda kununua, hivyo nitapitia huko huko. Sawa, fanya haraka, aliagiza Greyana, na Crispin alitaka kuondoka. Mfuko? Aliuliza Greyana, na Crispin alisema, nimesahau. Na zipu ufunge, maana umesahau pia. Alicheka Crispin na kugeuka upande mwingine kisha akafunga zipu yake. Sasa unajificha nini? Na nimeshaitumia. Nini? Aliuliza Crispin, na Greyana aliongezea, uniletee na mango juice kubwa. Alitoa pesa na kumkabidhi Crispin. Nina hela, alijibu Crispin na kumsukuma kichwa Greyana. Alitoka nje na Greyana aliwahi PC na kuitoa. Alitoa na kufungua, lakini tayari ilikuwa na password. Kwenda. Aliitupia kitandani na kuelekea kwenye TV kisha akaanza kuchagua movie. Aliiweka na baada ya dakika 5 alitoa na kusema, asa naenda kupigana na nani? Hata sielewi ya movie mimi yani. Aliweka nyingine ya kutisha na hapo Crispin alirudi. Unatazama movie gani? Si ya kutisha, mbona hata haitishi? Aliuliza Greyana, na aliporudisha macho alipiga kelele na kumlukia Crispin. Crispin alicheka na Gray alijificha nyuma yake. Kazime kazime bwana. Subiri sasa, alisema Crispin, na bado Gray alikuwa nyuma yake. Gray, aliita Crispin na kumgeukia. Naenda kuzima sasa, niachie nguo. Gray alitoa mikono yake taratibu na ghafla alisikia sauti tena, sauti ya kutisha kutoka kwenye televisheni. Alimrukia na kupiga kelele na Crispin alimkumbatia tu ili asiweze kudondoka, kwani alishaweka miguu kiunoni mwa Crispin. Crispin, baba, nenda taratibu bwana, kelele zitatuumiza huko majirani zako. Samahani, alijibu Crispin, na Gray alijilaza kifuani akazidi kujificha tu. Crispin alitembea naye na kwenda kuzima TV. Haya, shuka, tayari. Ah, nirudishe kitandani. Crispin alimrudisha kitandani na kumwambia, hata nimesahau kubania movie moja nikuweke. Ah, alijibu Gray na kumshika mkono. Haya, chukua juisi yako. Grass na mlija, aliulizia Greyana. We mbona unanituma hivyo wewe? Vingine tafuta mwenyewe bwana. Ala. Haya, alijibu Gray na kuinuka kutoka kitandani kisha akaelekea kwenye karai na kutoa glasi. Mrija? Aliuliza Greyana. Gray, mimi sina mtoto hapa. Wewe kunywa hivyo hivyo. Sasa nikijichafua, alisema Greyana, na Crispin alicheka kabla ya kumjibu. Mdomo wako umetoboka hadi ujimwagie? Aliuliza Crispin, na Gray alichesha tu mdomo wake kisha akarudi kitandani. Nimeleta maini na tambi, si unakula si ndio? Eh, alijibu Gray na kuweka juisi kitandani kisha akaanza kumiminia kwenye glasi. Gray, utanichafulia kitanda wewe. Shuka chini unywe juisi yako. Alisogeza kimeza kidogo na kuweka juisi na glasi pale, na baada ya muda kidogo alionekana Greyana akiwa anakula tambi na nyama. Unajua kupika wewe? Kitamu kweli. Asante. Unapenda kucheka cheka? Eh, kama unavyopenda kuchesha mdomo wako. Greyana alicheka na kumwambia, kula, mbona shangaa? Na kushangaa unakula kwa uma na kisu. Mimi siwezi hivyo. Hapa nataka ninawe mikono nile, sitakuboa eh? Aliuliza Crispin. Kwa nini? Kwa sababu nakula na mikono. Hapana, kwani si kila mtu ana sahani yake? Sawa, alijibu Crispin na kunawa mikono yake kisha akaanza kula. Dakika mbili tu zilipita, Crispin alimuuliza Gray, mbona nitizama? Nataka na mimi nile kama wewe. Basi nawa, alisema Crispin, na Gray alinawa mikono yake kisha akaanza kula, ila alizimwaga zote kabla hazijafika mdomoni mwake. Crispin alikuwa akimcheka tu na Greyana akasema, mimi siwezi bwana. Ona mpaka najichafua tu. Alalama Greyana, na Crispin alikuwa akikaukiwa tu na mbavu. Mbona unacheka hivyo? Sorry, lakini siwezi kujizuia. Gray alimtazama na kumbusu mdomoni na hapo Crispin alinyamaza. Nafikiri nimekunyamazisha sasa. Alinawa mikono kisha akachukua uma na kisu chake na kuendelea kula. Crispin alitabasamu kidogo kisha akamtazama Gray na kumwambia, asante. Ya nini? Kwa kuninyamazisha. Haya, alijibu Gray na kusema, leo nitalala hapa. Nguo zangu zimechafuka alafu mimi sikutembea na nguo chafu. Na ninalalia mto, nimewahi. Crispin alimtazama na kujibu, sawa. Yalifika majira ya saa 4 na Gray alikata simu yake.
Kisha akapanda kitandani akiwa amevalia shati la Crispin. Panda kitandani, alisema akipiga piga kile kitanda. Basi walilala na asubuhi kulipambazuka walikuwa wako mezani wakipata chai. Gray alimtazama tu na kuanza kunywa chai yake. Gray, aliita Crispin na Gray alimtizama. Au basi tu, nitakwambia baadaye. Sasa hivi, alisema Gray na Crispin alijibu. Nakupenda. Gray alitabasamu tu na kumjibu. Kama Janice, zaidi ya Janice, alijibu Crispin na Gray alicheka tu kisha akawa anamtizama. Really, siwezi kusema kwamba simpendi Janice kirahisi hivyo. Najua nitakuwa nampenda tu, ila wewe nakupenda zaidi. Alafu kunywa chai sasa hivi itakuwa inapoa. Sinywagi chai ya moto mimi. Siwezai kabisa. Matajiri mnalingalinga sana nyie jamani. Chris aliita Gray na kumtizama. Ni kweli lakini haya, poze sasa au utaungua? Ndiyo, alijibu Gray na kumtazama Chris. Una balaa wewe mwanamke. Chris aliinuka na kwenda kuleta kikombe kingine kisha akaanza kumpozea na kumtazama Gray aliyekuwa anayakata mayai kwa kisu kidogo huku akiwa anayachanisha kwa uma. Ukishika mayai na mkono pia utaungua eh? Chris aliita Gray na kushusha kisu chake chini. Haya haya, endelea kukata tu mama, maana ukiacha hapo mimi siwezi kukatia na hivyo visu vyako hivyo. Gray aliendelea kukata na Chris alibaki akimtizama tu. Nini tena? Hapo nataka kunisema. Hicho kijiko cha nini tena? Cha kupozea chai, alijibu Gray na Chris alitabasamu tu. We mwamba, aliita Elia na kugonga mlango. Mwanangu, leo umesahau kama kuna pepa nini? He, Mungu wangu. Alikurupuka Chris na kuitazama simu yake na kuangalia saa. Nilisahau kabisa mimi. Bado nusu saa tu. Unavaa nguo na haujaoga? Aliuliza Gray. Mama, si nilioga ndo nikalala. Umelala, umeshatoka na majasho afu nenda hivyo hivyo? Ah, wewe mwanangu wewe. Aliita tena Elia na Chris alijibu. Nakuja. Kisha akarukia kabatini na kutoa nguo akivaa. Chris, hujapasi, hata imejikunja, leta basi ni pasi. Gray, Gray, hebu niache kwanza, alafu nisumbue baadaye sawa eh? Leta shati ni pasi bwana. Alinyang'anya shati na kuanza kupiga pasi. Ah, mwanangu wewe, unazingua wewe. Alizidi kulalamika Elia baada ya dakika mbili. Hebu ingia ndani tunachofanywa leo mzee. Elia aliingia ndani na Gray alisema, nimeshamaliza shati. Alimpatia na Chris alitaka kuanza kuvaa. Subiri kwanza, alisema Gray na kisha akatia kitambaa kwenye maji kisha akaanza kumfuta sehemu za kwapani na kifuani mwake. Tayari, alijibu Chris na kubeba shati lake kisha akaanza kuvaa tena. Bado mgongoni. Mimi nachelewa eti, alilama Chris na baadaye alionekana akitoka nje kwa kilalamika tu. Chris, Chris, aliita na Grayana na Chris aligeuka na kumtazama. Utembee taratibu usijichafue. Haya, alijibu Crispin na kuanza kukimbia akiwa na Elia. Chris, nimesema usijichafue. Haya haya, alijibu huku akiwa anatokomea. Tuje upande wa nyumbani. Haurudi tu? Aliuliza Esther na Grayana alisema, nitafuta mjukuu Esther. Kaa kwa kutulia alafu fanya watu waamini ya kuwa umenituma kikazi jana na leo. Natafuta mjukuu Esther. Kaa kwa kutulia alafu fanya watu waamini kwamba umenituma kikazi jana na leo. Kwani nitachelewa kuja. Haya, alikata simu Esther na kutabasamu kisha akatoka nje ya chumba chake baada ya kunywa dawa na maji yake. Gray nimemtuma kazini kuanzia jana, hivyo atachelewa kufika. Ervin alimtazama na alijua anadanganya tu. Alitabasamu na alimtafuta Tom lakini hakuweza kumwona. Gray alimaliza kupiga pasi nguo zote za Chris na kuzipanga kabatini. Mbona anahenga chache hivyo? Alijiuliza na kuchukua simu yake kisha akaipiga. Chris, yule mwanamke ni nani? Unajua mnajua kama ni Janice? Chris alitabasamu tu na kujibu, mke wangu yule. Mke? Mke wakoje? Na Janice je? Aliuliza tena Elia. Wewe elewa hivyo hivyo tu, alisema Chris na kukaa akiwa na tabasamu nzito usoni mwake. Yaani unacheza na mioyo ya wanawake Crispin? Crispin, wewe ndio umekuwa hivyo sasa hivi? Eh? Elia, utaelewa tu baadaye kidogo. Chris simu yake iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Hello. Chris. G. Aliita Chris na kutabasamu. Nini anataka tena huyo? Mimi nataka password ya PC yako. Nimeboeka sana, sina cha kufanya hapa.
Hiyo pisi yangu bwana ina vitu vya kutisha. Hapa naingia pipa ya mwisho na kama lisali moja tu hivi kisha nitarudi hapo. Vipi, umekula? Ndiyo, alijibu Gray na Chris alimwambia, usiende nyumbani mpaka nirudi, sawa eh? Sawa, alijibu Gray na kukata simu, na hapo simu ya Elijah ikaita. Halo, nina mimba. Nini? Aliuliza kwa hamaki kisha akatabasamu na kusema, samani Chris, narudi sasa hivi. Sawa, alijibu Chris, na alipofika mbele Elia aliuliza kwa umakini, Jenice, umesema na mimba? Ndiyo, mimba yako. Umesahau siku ile Crispin alivyokataa kulala na mimi? Nililewa sana na nililala na wewe. Acha utani bwana Jenice. Sasa unabebaje mimba yangu wakati wewe ni demu wa mshikaji wangu Jenice? Elia, wewe haraka mwanangu, pepa inaanza huku tena. Nakuja Chris, alisema Elia na kumwambia, nakata simu, tutaongea baadaye vizuri, sawa eh? Haya, alijibu Jenice na kutupa kipimo cha mimba katika vyoo vya chuo hicho alichokuwa kisoma, kwani hakikuwa mbali na chuo cha kina Crispin. Nitafutie mahali popote alipo Gray, Esther ametudanganya. Kivipi? Aliuliza Juma. Sijamuuliza Grayana yuko wapi. Kwa nini ajibu swali ambalo hajaulizwa? Inamaanisha kuna kitu Gray na mama yake wanakifanya juu yangu. Unawaza sahihi, na hata Tom hayupo kuanzia jana. Usikute Tom ndo alala na Grayana. Alafu wanatengeneza mwanamume mwingine ajue kwamba tunamfanya nini. Aliongezea Mwajuma na Ervin alitabasamu na kusema, leo umefikiri sahihi zaidi. Tom karudi sasa hivi. Nafikiri Gray atarudi sasa hivi. Aliongezea Feti aliyekuwa amefika kwa wakati ule. Kumbe hata Feti mfanyakazi wa ndani tayari ni kibaraka wa kijana Ervin katika mpango wake wa kutaka kudhulumu mali za familia ile. Ilikuwaje? We endelea kuwa nami, kumbuka hii ni sehemu ya 3 tu ya simulizi iitwayo Maumivu. Nitaendelea kukujuza mengi. Hebu tujaribu kuangalia upande wa pili wa Grayana na Chris. Unakuja lini tena? Aliuliza Chris akiwa amekumbatia Grayana na kuzunguka naye taratibu kama anacheza mziki. Hapa kwako kudogo sana. Tukutane hapa, alisema Grayana na kumuonesha mwelekeo wa mahali inapopatikana nyumba yao. Hii ni nyumba yetu ya mapumziko. Tukutane leo au kesho. Siku ukimaliza pepa. Hii kitu nafanya wiki mbili. Hizo hizo mtoto soma, alisema Grayana, na Chris alimpiga kibao cha mapaja. Usiniite mtoto. Mimi sipendi eti. Mbona nikikuita baby uchuki? Aliuliza Gray na kujitoa mwilini mwa Chris. Mapenzi ni kizungu bana, Kiswahili hata kinogi. Afu sikia Gray. Abe, usilale na mwanaume kako. Umesikia? Kwa nini silale naye? Na ni mume wangu. Chris alimshika mkono kwa nguvu na kumsogelea karibu. Nimesema usilale naye, sawa? Nitafikiria. Ji, aliita Chris na kuzidi kumbinya kwa nguvu mkono wake. Sorry, sorry, nimekusikia, sitakurudia tena. Niache, unaniumiza Chris. Njoo kwanza upate cha kuondokea basi, usije ukaomba huko unakoenda wewe. Chris aliita Gray akiwa hataki, lakini haikuwa rahisi kwa yeye kukataa. Chris alizidi kuita na kwa muda huo Chris alikuwa ameshamlaza kitandani. Tulia hapo, ushanitia pressure mie. Chris bana, Chris alizidi kuita akilia kwa raha na sauti ya madeko, ila Chris alimtizama tu na kumwambia, yaani nyote wa matajiri mnakuwa laini sana yani. Ona umeshakuwa mwekundu mikononi na viganja vyako vinaonekana kabisa. Gray alimtizama na kumwambia, si nilikwambia niache wewe, unaona sasa, unaona ulivyoniumiza. Haya, pole, alijibu Chris na kumwinua. Nenda nyumbani, nisije kukuumiza tena. He, hatufanyi tena? Aliuliza Gray. Kufanya nini? Aliuliza Chris akijifanya hajui alichoambiwa na Gray, na Gray alimwambia, takung'ata wewe, hebu nilalie haraka. Kabla Chris hajaweza kumlalia, simu ya Chris iliita. Nakuja hapo tujadili kitu. Sawa bro. Tom alikata simu na kumwambia Gray, Tom anakuja au nataka kukute hapa? No, alijibu Gray, kisha Chris akambusu kwa dakika kadhaa na kumruhusu aweze kuondoka. Baada ya Gray kufika nyumbani, uko salama wewe? Mbona kwanza jana nakupigia simu hupatikani na ulipopatikana hukupokea? Ervin alimtazama Grayana aliyesema, usijali, nakaribia kumpata huyo mpuzi aliyepokea pesa kwa Esther na kunibaka. Nitamfurahisha. Aliingia bafuni na Ervin alisema, huyu naye anaongea uongo mtupu huyu. Grayana alitoka bafuni na Ervin alimuuliza, cheni niliyokununulia iko wapi? Cheni? Aliuliza Grayana na kushika kifuani. Itakuwa wapi? Alijiuliza tena na kusema, ah, huenda imedondoka, ila usijali, nitaipata tu. Turudi nyumbani kwa Crispin.
Hii cheni ya Grayana umeipata wapi? Aliuliza Tom na kuitoa kitandani. Alikuja pale tukawa tunapiga piga tu story na huenda alisahau. Inipe, nitamrudishia tukionana. Usijali, nitamrudishia mimi. Tom aliweka mfukoni mwake na Chris aligeuka upande mwingine na kuhema kwa sauti isiyotoka. Kwa hiyo Juma ndo mhusika na unasema kwamba tukimkamatisha basi Ervin hataweza kuingia katika hiyo kesi kwa sababu hakuna vithibitisho inaweza kumuingiza katika hatia hiyo, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tuendelee kutafuta ushahidi utakaoonyesha kwamba Ervin anahusika, sio? Ndio, alijibu tena Chris na Tom alisema. Hapa kazi tunayo. Kwa hiyo tuanzie wapi? Bro, mimi sitapata muda kwa sababu tuna wiki moja na siku kadhaa hivi za pepa. Haya, niambie mimi nianzie wapi? Aliomba Tom na Crispin alimjibu. Uanze kumchunguza Juma. Lazima kutakuwa na ushahidi hata kidogo ndani ya chumba chake. Wakati huo Esther alikuwa ndani na binti yake. Alifunga milango kisha akarudi kitandani na kumpatia mama yake kalamu na karatasi. Ya nini? Aliuliza Esther kwa kikoa. Nataka uniambie leo umekula nini na nini na umekunywa nini na nini kaweza kukupatia. Andika hapo. Nahitaji kumfahamu huyo anayekupatia sumu. Gray aliita Esther na kuweka kalamu na karatasi chini kisha akamshika binti yake mikono. Sio rahisi hivyo Gray, kwa sababu nakula vitu zaidi ya vitu hivyo tunavyokula wote hapa sasa. Mona, sumu hiyo sio rahisi ikawa imewekwa hapa nyumbani. Gray alitazama pembeni na kusema, mimi nahitaji kudhibiti sumu isiendelee kuingizwa tena katika mwili wako. It's okay binti yangu, naelewa. Esther alimshika mwana na kumkumbatia. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sijali kama nitakufa, ili mradi tu wewe haukutilii hiyo sumu. Hiyo tu inatosha. Gray alitoka nje ya chumba na mama yake alimpigia simu Tom. Nahitaji kuonana na wewe, ila kwenye nyumba yetu ya kupumzikia. Alikata simu na Ervin alikuwa yupo nyuma yake. Tom we? Sawa, ni Tom tena, si ndio? Sawa Gray, tufanye hivyo hivyo unavyotaka, twende hivyo hivyo taratibu. Alijiongelea mwenyewe moyoni bwana Ervin mara baada ya kusikia yule mama Esther akiongea na kijana Tom. Swali ni je, huu mchezo nani ataibuka mshindi? Kumbuka sasa Gray ameshageuka na kuamua kuungana na mama yake na kuwachezea mchezo Ervin pamoja na familia yake feki katika huo mchezo mzima wa kuweza kuhakikisha kwamba nani anashinda na kubaki na mali. Ervin ni yake ni kuweza kuwapola mali, lakini mwisho wa siku Gray pamoja na mama yake wameungana, lakini bila kujua ya kwamba Tom na Crispin wako nyuma yao pia kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanaufelisha mpango wa Ervin vilivyo. Nini ilikuwa hatima ya haya yote? Usikose kuungana nami ndani ya sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maumivu. Kama bado huja download SmixApp basi unachelewa sana, kwa sababu uko ndani inapatikana simulizi na nyingine mpya zote zinakuwa zinaanzia huko. Hivyo hakikisha una SmixApp ndani ya simu yako, na msimu wa kwanza utatolewa bure kabisa ndani ya SmixApp. Wewe unangoja nini sasa? Kuwa na SmixApp alafu tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi ya Maumivu, tujue nani ataibuka kidedea ndani ya mtanange huu. Asante.